Subiri.
Subiri kwanza, subiri, subiri. Ah! Ah! Mama, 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 mama.
Subiri mke wangu.
Oh! Ah! Baba, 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 ah, mama. Mume wangu.
Twende taratibu.
Baba, baba.
Cheni.
Mume wangu, mwanangu.
Ah, sawa.
Mwanangu, mume wangu.
Haya, sawa.
Ah, ah.
Taratibu. Taratibu.
Ah. Ah. Mume wangu, mtoto. Mume wangu, mtoto wetu. Mtoto wangu. Mtoto wangu. Mume wangu, mtoto. Mtoto wangu, mtoto.
Mke wangu, tulia basi.
Mume wangu.
Nini? Wewe. Mke wangu. Nini? Wewe, subiri basi, wewe. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Najua unaumia. Kupunguza machungu ndugu yangu. Unakoelekea unaenda kujiumiza.
Timothy, kukumbatia maji ni kazi, ila ni bora niyakumbatie, maana hiyo ndo faraja ya moyo wangu.
Hapana Ambokile. Moyo wangu una huzuni na hili, japo sikuwa kama vile ulivyotegemea.
Ni sawa, ila najua sababu ya hili kutokea.
Unamaanisha nini Ambokile?
Nisikilize kwa makini sana Ambokile. Haya yote yanayotokea ni kwa sababu yako. Wala mkeo asingekufa. Ila wewe ndio uliyempoteza mkeo.
Ifumu, umefanya makosa makubwa sana, na huu ni mziki ambao step yake haijulikani. Nitakupoteza.
Hilo ndio tatizo lako. Na kunakoelekea utapotea. Maana hutaki kutenda mizimu inachokihitaji.
Jina langu naitwa Ambokile, maana Ambokile amenisaidia. Ninapaswa kujisaidia kama jinsi jina langu linavyosema. Ifumu, nitakupokeza, maana ustahili kabisa kukalia kitu ulichokalia.
Usinitishie. Kama ungekuwa unaweza kujisaidia, usingeruhusu mkeo kufa.
Ni kweli mke wangu amekufa, mke wangu amepotea, na kwenye hili Sitolikalia kimya, ni lazima nikupoteze.
Lolote wewe. Hauna lolote wewe.